Kwanza tupunguze gharama ya.
Msikilizaji, hujambo na karibu, na kama hujaona vizuri, wacha nikuliwandie ili uweze kuona tena zaidi. Hapa rais anainua mkono kwa bariki wananchi, na kisha kuna chombo ambacho kinakuja kikiwa na vumbi ambacho kilitulazimu sisi ma DCI kuja kwa nguvu na mbio, kwa sababu tuliambiwa rais wa nchi huenda akawa under attack of crude object, na hapo sisi tukakuja na brutal face kuja tayari kupambana na kuweza kufanya uchunguzi ni kitu kipi kilikuwa kinaendelea. Mwanzo kesi ya MP Makasipur anaweza ngoja. Nikiongoza majasusi wangu nilikuwa na watch hii filamu. Filamu hii ikionyesha kuwa rais alikuwa anawabariki wananchi wa Kehancha ama ni wapi huku, alikuwa anawabariki na kuwaombea huku akiinua mikono, lakini ni kama kuna mtu aliyekuwa ameshikwa na pepo na ambalo aliwachilia kuku iliyokuwa ikijaribu kufurahi. Hii ikiwa ni mara ya kwanza kihistoria mtu kujaribu kumpiga rais kutumia kuku anayefurahi. Hivi ni kipi kilichotokea? Ndio maana kazi yetu kama majasusi wa hali ya juu tukapatiwa kazi. Video hii inaonyesha kuwa rais hakuwa na maneno, hakuwa na kitu, lakini kuna mtu alikuwa na vitu na vitu na akaweza kurusha kiatu, na ambapo tulijaribu kuangalia vijana wakaanza kutifuana mangumi na mateke. Rais aliyesikika akijaribu kuambia wananchi, tulieni kwanza, tulieni, huyu nitapambana naye. Aliyerusha kiatu cha vumbi ndio nishikwe na homa, atajua jui. Lakini inasemekana kwamba ma DCI waliyekuweko hapo ndani walimchangamkia kijana huyo mangumi, magundi na mateke, kitu na ambacho bado pia tunafanya uchunguzi. Hebu tusikize kwanza before tufanye uchunguzi.
Wananchi wapate haki yao ya maendeleo ya barabara na stima na maji na biashara, ili tuweze kubadilisha Kenya yetu. Lakini mimi naelewa vile vile ya kwamba watu wa Kuria wametupatia mawazo yao, wanasema wanataka kaunti yao, na hiyo itakuwa baadhi ya mambo ambayo lazima tujadiliane kikatiba, tuhakikishe ya kwamba hakuna sehemu ya Kenya inabaguliwa na hakuna sehemu ya Kenya inawachwa nyuma, ili tuweze kutembea kwa pamoja. Kwa hivyo hiyo kazi mmetuuliza, tutashirikiana na viongozi wengine. Kuna mambo yanaendelea kwa sasa, mambo ambayo yanahusu mambo ya kikatiba, mambo ya CDF, mambo ya affirmative action ya kina mama, mambo ya oversight ya Senate, mambo mengine ambayo yanahusu kikatiba. Tutahakikisha ya kwamba inatembea sambamba, ndio tuhakikisha kwamba haki ya kila Mkenya inashughulikiwa. Kehancha hoye! Kuria hoye! Mimi najua ya kwamba bado tuko na kazi kubwa ya kufanya hapa kwenu, na tumekubaliana ya kwamba wakati tunaendesha taifa la Kenya mbele, lazima Kuria iwe katikati ya hiyo maendeleo. Tumekubaliana jameni? Kwa sababu niko na viongozi wengi, mimi nataka niwahakikishie, sawa sawa. Sikizeni watu wa Kuria, nyinyi ni wakulima wa maana sana sehemu hii. Tulisema kwanza tupunguze gharama. Ngojea. Tulisema
Na baada ya kufika kwenye eneo la tukio, mimi na majasusi wenzangu tulianza uchunguzi wa karibu, maana BBC haikuonekana kokote kukava hii. Basi tukaanza kwanza na kuzumu ili tuweze kuona huenda ni chombo gani na ambacho huenda rais alirushiwa na huwa kilikuwa na nia gani. Chombo hichi kwa umbali kinaonekana kwamba kina mabawa, Ikabidi tena tuzumu kwa karibu ili tuweze kubainisha picha hizi. Ni kitu hichi gani kilikuwa kinapita juu ya kichwa la rais wakati anainua mkono kuwabariki wananchi wa Migori? Je, ni nini kinaweza kuwa kinaendelea? Wakenya wengi wakiona picha hii kwa mara ya kwanza huenda wasijue kweli chombo hichi ni kitu gani, lakini sisi majasusi wenye akili na ubunifu tukiwa na bidhaa zetu za kufanya ukaragosi wa karibu tuliweza kufahamu kwamba chombo hiki kilikuwa ni chombo gani. Kwa kweli hichi kikionekana ni chombo ambacho kilikuwa kimdhuru rais, lakini aliyekirusha hakukuwa na nia mbaya. Mwanzo baada ya kuzumu ini tuliweza kupata chombo hicho ni mkulima wa samaki aliyekuwa anajaribu kumpatia rais samaki, na samaki huyu ambaye yuaka sura ya kiatu, watu wakasema kwamba rais wetu amerushiwa kiatu. Samaki huyu aliyekuwa amekaushwa na mkulima alikuwa anataka kwamba rais apeleke familia yake ili waweze wakakula kwa pamoja kama asante kutoka sehemu ya Wakuria. Msikilizaji, lakini baada ya kufanya utafiti, picha hizi zinazoenea kwa mitandao ni jamaa mmoja ameshikwa ambaye kwa kweli alipatikana kiatu kimoja kinamisi, na hichi kiatu kwa sasa kimepatikana na kitatumika kama ushahidi kwenye koti ambapo rais aliweza kurushiwa vitu ambavyo hatuvifahamu, na hivyo bado tunaendelea kufanya uchunguzi wa karibu ili kujua kiatu hichi mwenyewe ni nani. Lakini kuwa gangaringari, kwa sababu wanasiasa wanapokuja na mnarusha viatu, huenda uende bila kiatu nyumbani. Mimi ni mtangazaji wako Mlalahoi Truth Watchdog. Subscribe.
Tumetenga viatu milioni 1. Kwanza tupunguze gharama.
Tupunguze gharama ya.
Sasa wewe my friend,